Hello, habari tena ndugu mjasiriamali, kijana yeyote yule ambaye unafikiria kufanya biashara lakini mtaji wako labda ni mdogo, umekwamia hapo, au yeyote yule ambaye unafikiria kutafuta fursa mpya ya kuagiza bidhaa labda kutoka China. E bana, hii ni biashara na fursa za China tena, na leo hapa nipo kwa ajili ya kukupa tena mchongo mwingine. Last time nilizungumza na wewe kuhusiana na nilikutajia bidhaa, I mean nilikutajia kundi moja. Tumeanza na kundi moja tayari, lile la bidhaa za urembo za au jewelries, yani tunazungumzia vito, na nimekutajia kuhusiana na vitu kama cheni, hereni, na nikakutajia kuna za kike na kuna za kiume, na nikakwambia ni wazo zuri tu la biashara. Sasa huenda bado halijawa wazo zuri kwako na unaendelea kutufuatilia, na leo tena nimekuja na wazo jingine zuri sana la kukupatia ambalo litakusaidia wewe ambaye labda una mtaji mdogo kuagiza bidhaa hizo. Yani ni wazo zuri la biashara, lakini pia ni wazo zuri pia hata kwa mtu ambaye labda anafikiria kufanya amini kutafuta bidhaa mpya kutokea China. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusiana na bidhaa za urembo wa nywele, sio nywele. Hapa nazungumzia urembo wa nywele. Kwenye urembo wa nywele, rafiki yangu, pia hizi ni bidhaa ambazo zinatamba sana au zinaenda sana, yani zina mzunguko mzuri, lakini pia hata upatikanaji wake ni mdogo. Kwa hiyo kama kawaida yetu hapa Mr. Chochi nitaku highlight hatua kwa hatua. Unachotakiwa wewe kufanya, angalia tu katika screen yako hapo juu kile ambacho mimi nakufanya bana. Mr. Chochi hapa, usitoke, twende wote au vipi? Kwa hiyo kama kawaida yangu ninachokifanya hapa ambacho mimi nakifanya kwenye tablet, yani nakuelekeza kile kitu ambacho mimi nakiangalia hapa kwenye tablet yangu, na wewe utakuwa unakiangalia hapa juu kile ambacho mimi nakifanya hapa. Kwa hiyo leo kama kawaida yangu mimi naingia katika hii application yangu ya Pinduoduo na nimekwambia nataka tuzungumzie kuhusiana na biashara ya leo tunazungumzia kuhusiana na biashara ya hair thing, yani bidhaa za urembo. Sasa tuanze kutafuta kwa kuandika hicho hicho kitu hapo hair accessories. Ngoja tuangalie hapa hair accessories tuzione. Nimekwambia ni bidhaa nzuri sana na zinaenda. Unajua kwa nini? Nitakutajia pia na baadhi ya wateja wake. This time hapa mimi PC yangu, amini tablet yangu ina load kama hivyo ambavyo unaona zinaanza kutokea bidhaa moja moja. Sasa wewe angalia wewe mwenyewe. Nakutajia kwanza wateja wake wengi wa hizi bidhaa. Hizi bidhaa kama unavyoona bwana, hizi China zinapatikana kwa bei ndogo sana. Yaani kama hivi ambavyo unaona kuna hadi hizi hapa yuani 1, yuani 3.8, yuani 1. Sasa hizi wateja wake wakubwa, cha kwanza ni wanawake. Umeelewa? Kwa sababu wanawake ni watu ambao ni wateja, sio kwamba eti wafanya biashara wanaotakiwa kufanya biashara ni wanawake. Hapana, wateja wakubwa hii bidhaa ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio ambao wana deal sana na masuala ya kusukasuka nywele, lakini pia wateja wako wakubwa ambao watakuwa wananunua hizi bidhaa ni watoto, kama jinsi ambavyo unaona hapa, wazazi no wanawake niseme, kwa sababu wao ndio ambao wanadili sana na watoto wao. Umeelewa? Kwa mzazi atanunua kitu, mfano kama ambavyo unaona katika hii picha hapa, huyu mtoto amini hapo, hizi ni bidhaa za nywele kama hivyo ambavyo unaona. Zipo nyingi na tofauti tofauti, lakini ukiangalia hapa mfano kama hii, nimefungua hii picha, tizama kidogo wewe mwenyewe uone.
秋天的第一根奶茶色头绳，当然要选小花朵，扎个丸子头，甜美可爱。
Yeah. Hivi ni vibanio tofauti tofauti kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo vipo vingi na bei yake ni rahisi sana. Kwa mfano kama kule mwenyewe unavyoona ni yuani 1.26. Sasa yuani 1.26 unajua ni shilingi ngapi? Ngoja hapa niangalie hii yuani 1.26 inakuwa katika hali gani, ni pisi au nini? Kwa mfano kama hizi hapa, tuashumu labda nataka ninunue hizi pisi hapa. Hichi nilichokifungua hapa, hichi chote kinauzwa kwa yuani 7.91, na mimi nilikwambia katika kufanya hesabu ili usije ukaona baadaye labda kwa nini mimi nimekupa vitu tofauti na kufanyia hesabu kwa rate ya juu. Yani rate ni 380 na kitu, lakini mimi nakupigia kwa rate ya juu. Kwa hiyo mfano kama ile pale ambayo nilichokuwa nataka kununua hii set nzima hapa, hii set kama ambavyo unaiona gharama yake wapo wanauza yuani 7.91. Mimi nakuja kuinunua, yani mpaka unakuja kuinunua hizo set nzima, kwa maana yake jumla umenunua kwa shilingi 3,164. Wewe ambaye unafuatilia hizi bidhaa unajua hichi kitu, mfano kama hii moja inawezekana ikawa inauzwa, yani hapa inawezekana hii set moja, I mean piece moja hapa inauzwa si chini ya 2000, lakini wewe umenunua kwa shilingi 3,000. Sasa ukisafirisha hichi umechukua mzigo wako labda wa kilo moja, umeelewa? Ukisafirisha hichi umechukua mzigo wako labda wa kilo moja, unaweza ukapata pisi hata zaidi ya 50. Tena yani na hizi zinazidi, hizi zipo ngapi? 1 2 1 2 3 4 5, hizi ni pisi 10. Kwa nafikiri na nina uhakika si chini ya pisi 50 ambazo zinaingia ndani ya kilo moja. Sasa ashumu umenunua mzigo wako Kwa tuwafanye hapa, tufanye na hesabu kabisa, labda tuassume hii tunahitaji labda hizi ni pisi 10, 3164 ni pisi 10, kumbuka tumezihesabu pale, umeelewa? Kwa tuassume labda sisi tunahitaji huu mzigo labda tunahitaji pisi 50, pisi zetu 50, labda hizo tunachukua hizo za sample kwanza, pisi 50 tuone. Unajua bei yake shilingi ngapi? 100,000 na shilingi 58,000. Umeelewa? Sasa hii hapa 158,000, hii pisi 50 hapa nimekosea. Inabidi tuifanye mara 10 ili ziwe pisi, inabidi tuifanye mara 5 ili ziwe pisi 50, kwa sababu kile kimoja kina vile vidude vingapi? 10. Umeelewa? Kwa sasa hivyo ukifanya mara 5, yani ili viwe pisi 50, hichi ninachokimaanisha tunachukua hichi cha kwanza kina pisi 10. Kwa kama kina pisi 10 tukichukua vitano maana yake tayari kina pisi 50. Sasa hizo pisi 50 gharama yake jumla ni shilingi 15,820, ambayo wewe labda hii 15,820 pisi 50 ukija kuuza huko shilingi ngapi? Labda kila kimoja. Sawa, hii tuigawanye pisi hii 15,820 tuigawanye labda kwa pisi 50. Tuigawanye 15,000 hii hapa 15,850 kama nitakuwa sijasahau, tuigawanye kwa pisi 50. Kila kimoja utakuwa umenunua shilingi 317. Yaani hivi bidhaa hizi ina maana wewe utakuja kununua kwa shilingi 300. Kwa hiyo nimekutolea mfano, simaanishi kwamba vipi hapa, ninachokijaribu hapa ni kukupigia hesabu kwa sababu zipo nyingi na hasa zinazoenda, kwa mfano kama hizi hapa ambazo unaziona hizi za plastic zipo nyingi. Leo sitaki nikuonyeshe material ya design hii ambazo zinakuwa, yani bidhaa za namna hii ambazo zinakuwa na clothing, kwa sababu nitafika katika kundi la clothes na nitazitaja pia, lakini leo kwa sababu ni accessories tu hapa, manake nitataja, nitadili sana na vitu kama hivyo. Kwa kama ambavyo unaona vipo vingi tofauti tofauti, na hizi bwana, kusema kweli watu wanavinunua, yani ni wateja wengi, ni wateja wengi ambao yani ni vitu ambavyo gharama yake ndogo pia hata kwenye uuzaji, lakini unapata faida yani ndogo ndogo nyingi. Kwa mfano una pisi zako, yani wamekuja wateja kadhaa kununua kwa siku, umeelewa? Faida ndivyo ambavyo inarudi, yani wewe unakuwa na mzunguko wa haraka japokuwa unapata faida ndogo ndogo. Sasa faida ndogo ndogo ndizo ambazo zinakuza pia biashara. Kwa hiyo hapo usiogope wala usifanye nini, usije ukaichukulia poa hii biashara ukaona vipi, hapana. Kwa hiyo ni biashara nzuri na ni wazo zuri sana la biashara ambalo mimi nakupatia. So hilo ni wazo mojawapo na naendelea kupatia, lakini hatuishii hapa. Kwa hiyo katika hizi hizi accessories ambazo nataka nikutajie leo, nataka nikupe pia na addition. Hizi hazitoshi. Ukiwa unafanya bidhaa hii, ongezea na hichi kitu hapa kinaitwa, sasa hapa ndo nakuja na vile vitu vinaitwa vipinipini, yani hizi pinipini hizi ambazo unazijua maybe za hijabu, sijui ushungi, pini ya mtandio, pini za nini, rafiki yangu zinaenda sana. Angalia hapo kitu ambacho mimi nakuonyesha hapa. Tuandike labda, tuandike kitu gani? Tuandike oh, nimekosea. Tuandike pin for clothes. Hizi hapa, angalia hapa, mimi nimezitafuta. Wewe mwenyewe ukiiona hichi kitu katika hapo juu unavyoona, nina uhakika utajua na yani utaanza kupata picha ya kile kitu ambacho mimi nakuongelea. Kwa hiyo unaona, kwa mfano assume vitu kama hivi hapa, sijui vinakaa kwenye nguo gani, lakini mifano mizuri hapa. Hebu tazama wewe mwenyewe hapa kitu ambacho kinafanyika. So unaona wanakuonyesha jinsi pini kama hivi jinsi ambavyo zinavaa. Sasa hivi vitu huku China vinauzwa bei rahisi, umeelewa? Vinauzwa bei rahisi sana. Na wewe mimi nina hakika hichi kipini sijui kama ni chini ya shilingi 3,000 kipini kimoja, lakini hebu tuassume hapa tunaagiza labda tunapiga hesabu tunahitaji labda kwa kununua hizi pini hapa. Hizi pini mfano bei yake hapa tuangalie, mimi nahitaji kununua kwa seti. Mfano kama hizi hapa hizi nne anauza kwa yuani 12.46. Sasa yuani 12.46 unajua ni shilingi ngapi? Angalia hapo nakupigia hesabu. Yuani 12 point, nimesahau, yuani 12.46. 12.46 mara shilingi 400 ni shilingi 4,984. Ina maana kila kimoja pale maana yake utakuja kupata kama shilingi 1,200, 1,300. Sasa sijui huku Tanzania vinauzwaje, na ni vidude vyepesi sana ambavyo kwenye kilo moja unaweza kupata hata zaidi ya 30 mpaka 50, I'm sure. Unaelewa? Kwa ukinunua hivyo hapo rafiki yangu kwa gharama ndogo ukaja ukauza huko, ndio hivyo. Sasa na kwenye hili hapa by the time unaendelea ku highlight hapa hivi vitu, ndio nazidi sasa kukwambia kwamba usiogope. Mtaji wako huu mdogo unatosha, kwa sababu bidhaa nyingi sana bei yake rahisi na gharama yake ni ndogo. Unachotakiwa kufanya ni kuelewa tu utaratibu upoje, watu wanafanyaje. Kwa mfano, cha kwanza fahamu unapopatia mzigo, ina maana cha kwanza ndo kama hivi unaona hapa, utatafuta online, umeelewa? Maybe utatafuta online mzigo, lakini cha pili sasa Fuatilia watu wanaagizaje, yani jua zile process zote kuanzia bwana kukagua mzigo, sijui nini, muuzaji. Maana hata hivi mimi online ninavyokuonyesha siagizi agizi tu, kuna vitu ambavyo navizingatia pia. Lakini cha tatu, fahamu na gharama, mfano fuatilia pia gharama za usafirishaji. Ni vitu ambavyo first time unaweza ukavikosea, lakini hautakiwi kuogopa, ila unatakiwa sasa, ili ikitokea umekosea, basi tuagize mzigo ambao yani gharama ni kwa ajili ya kujifunza. Tunaanzia humo, na ndio maana nakwambia mtaji wako mdogo unatosha. Simaanishi kwamba lako ndo tunaenda kuichezea kwa ajili ya kujifunza, hapana. Nitakupa maelekezo vizuri sana. Kwa kwenye mtaji wako ambacho tunakifanya sasa, tutaagiza mzigo kama wa kilo 1 kwa mfano. Ni wewe mwenyewe, mimi hapa nakutajia hivi ni nanili. Ikija unahitaji mfano labda kuagiza mabaro, container, ni wewe mwenyewe, vyote vinawezekana, kwa sababu zipo tricks na vipo vitu vya kuangalia kwamba hii bidhaa ipoje. Lakini sasa nakwambia hivyo kwa sababu kubwa hizi hapa ambazo nakutajia. Cha kwanza tunaagiza sample ili hizi bidhaa kusema kweli, kwa mfano kama hivi ambavyo unaona, unaweza kuona labda bidhaa ni gold au ruby, sijui niseme kwa mfano kitu kama hichi au vipi, ukaona kina quality nzuri, lakini expectations zikawa tofauti wakati unapokea mzigo, yani mzigo ikawa yani tofauti, yani ni mbaya sana, yani quality ikawa tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unafanya nini, ulivyokuwa unatarajia. Maybe mfano kama hii hapa unaona ni gold, quality kaja tofauti. Kwa hiyo tunaagiza sample ili kuona kwanza nayo bidhaa yenyewe vipi nzuri, ili tutakapoamua kufanya maamuzi ya kuagiza mzigo mkubwa tunakuwa na uhakika. Umeelewa? Lakini tunaagiza sample kwa sababu gani? Ikija hivi haraka, ushaona kwamba ni bidhaa nzuri tayari unapata knowledge, yani ile awareness ya kwamba mazingira yapoje, yani hesabu zinaanza kukaa vizuri. Ushajua kwamba basi huu mzigo gharama yake nikinunua ni hii, nikisafirisha gharama yake ni hii. Kwa itakusaidia wewe kuanza kufanya arrangement au plans za biashara yako kwamba nitakuwa nauza hivi na hata mzigo ambao unakuja nitauza hivi. Umeelewa? Lakini pia kwenye hilo hilo unaanza kuandaa watu awareness, brand awareness kwamba bwana, sijui utakuwa unauza online. Usiogope rafiki yangu, watu tunaanzia chini sana. Yani hichi kitu unaweza kufanya hata online, sio lazima uwe na duka, sio lazima. Ndio maana nasema mimi nazungumza na wewe rafiki yangu ambaye una mtaji mdogo, hakuna kinachoshindikana, inatushindi kitu. Kwa hiyo sasa unaweza kuanzia online ukauza biashara yako, yani bidhaa zako nini, ukajikuta hata kama mzigo umeisha, lakini tayari una profile, una vitu ambavyo tayari umeshaonyesha kwamba ulikuwa unauza, lakini wakati huo kuna mzigo mwingine unaosubiria China. Kwa hiyo unaanza kutengeneza wateja wako taratibu taratibu. Kwa hiyo yani ni mtaji mdogo sana ambao unahitajika, ila tafuta laki, tafuta laki tu inaweza kukutosha. Lakini sasa kwa serious zaidi, hebu tafuta kile ambacho unachokiweza, then tukae chini tuongee bwana. Ni Mr. Chochi hapa, yule yule ambaye anakusanua kuhusiana na biashara na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana China. Sasa kama hivi ambavyo mimi natamani kusupport wewe katika michongo yako, na tusupport sisi kwa kulike, kutufuatilia, kushare, kucomment, yani sema chochote kizuri kuhusiana na sisi, sema chochote kile ambacho unahisi sisi kitaboresha huduma zetu. Hiyo ndio support ambayo tunatakiwa kupeana. Bwana, tunatoa elimu ya biashara kama hivi ambavyo unaona, tunashauri na tunakufundisha jinsi ya kuagiza mizigo kutoka China, lakini pia tunakusafirishia mzigo tu. Hata kama ukiwa na mzigo wako China, sisi tunakusafirishia either kwa ndege au kwa meli. Tupo Mwenge, Dar es Salaam, tupigie bwana, karibu sana. Mpaka wakati mwingine tena, nina mchongo mwingine mzuri wa kukupa, usiache kutufuatilia sasa.